Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Binti yetu Frida, umetoka kwetu huku unaenda kwenye familia tofauti. Naomba wewe utakuwa ndio balozi wetu kule, wasije wakasema hawa machifu wa Kichaga wametuletea kitu gani. Kwa hiyo tafadhali, ukienda kule wewe utakuwa mwakilishi wetu kwa kina Chuwa. Hawa Kibosho hawa sijui kama wanatufahamu sisi wa Marangu tukoje. Eti Bwana Chuwa, tutakabidhini leo binti yetu, lakini pia na nyinyi mumtunze, sio kwamba inakuwaje. Bwana MC, leo labda watu wengi hawafahamu, kuna ule wimbo umepiga hapo ukasema Wachaga njooni mcheze. Unasemaje ule? Kotere kotere. Ule sisi ni familia ya kichifu, hatuchezi ule. Ule tunaimbiwa sisi. Wachaga ndio wanatuimbia, wanasema Mangi ametuagiza. Sasa Mangi tumeagiza, alafu sisi tucheze namna gani? Hii Bwana Chuwa mkumbuke hiyo. Nyinyi ndio mtakuwa mnacheza hii kitu, sio sisi. Asanteni, tunawashukuru sana. Binti, uende ukawe balozi wetu mzuri, kama umetoka kwa Mangi, hujatoka kwa nani? Sawa. Mami, una maneno kidogo?
Labda mawili tu. Maneno mengi baba umemaliza. Juzi tulikuwa na neno la kuongea na binti yetu wa mama, nafikiri tumeongea mengi sana. Nikirudia itakuwa sio kama kuelewa umeshaelewa, kwa sababu wewe muelewa binti yangu. Sasa sina la kusema zaidi ya kutakia baraka na maisha mema kwa kina Chuwa. Lingine nakuhusia mwanangu, huko uendako kuna wazazi kama mimi. Kwa mali ya leo umeshatoka, umeingia kwa Wachua. Ila Chuwa mmenizidi kete jamani. Nioneni huruma mwenzenu na binti mmoja tu, alafu mmenichukulia jamani. Sio vizuri. Lakini maandiko yanasema utamwacha baba yako na mama yako, utaambatana na mmeo, na nyinyi mtakuwa mwili mmoja. Na kweli mtakuwa mwili mmoja. Sina la kusema, asante sana na kutakia kila la heri. Uende na heshima kama nilivyokufundisha. Sidhani kama nilikosea. Ningekuwa nimekosea, sidhani kama tungekuwa hapa. Umeniheshimisha, asante.
MC Kato Kisha baby.